Simulizi ya Tundu Lissu, mtu wa vita, majonzi na imani, hadithi ya kweli ya moto usiozimika. Katika historia ya taifa la Tanzania kuna majina ambayo hayawezi kufutika kwa wino wa kawaida, majina yanayobeba uzito wa damu, machozi na matumaini. Moja ya majina hayo ni Tundu Antipas Lissu, mwanasheria, mwanasiasa, mpambanaji na mzungumzaji asiye na uoga. Lakini nyuma ya majina hayo kuna simulizi ya huzuni, simulizi ya kutetemeka, simulizi ya majeraha ya mwili na roho. Na leo Bongo Star Media tunakuletea simulizi ya maisha ya Tundu Lissu, tukifananisha kila tukio kubwa alilopitia na mfano halisi kutoka katika Biblia, kwa sababu historia haijengwi na vichwa vya habari tu, bali na maumivu ya wale waliokataa kunyamaza. Tundu Lissu alizaliwa mwaka 1968 katika kijiji cha Mahambe huko mkoani Singida. Akiwa mdogo alionyesha akili ya kipekee sana, hamu ya kujua na ujasiri wa kuuliza maswali hata kwa wakubwa zake. Alisoma kwa bidii hadi kufikia shahada ya sheria, kisha akajitosa kwenye uharakati na hatimaye akaingia kwenye siasa rasmi. Alikuwa kama Yusufu, ndugu wakamtizama kama ni mtu mwenye kiburi, alitupwa shimoni, lakini ndoto zake hazikufa. Lissu alianza kung'ara kwenye uwezo wake wa kusema, uwezo wa kupinga, uwezo wa kutetea haki. Ni kama Daniel. Aliingia kwenye siasa akiwa tofauti, si kwa maneno ya kubembeleza, bali alitumia maneno ya kuchoma. Alisimama bungeni na kusema ukweli kwa sauti. Alikemea ufisadi, akauliza fedha za EPA ziko wapi, akataka majibu ya Richmond, na alikosoa hata kile ambacho wengine walinyamaza. Alionekana kama tishio kwa sababu alipenya giza kwa nuru ya kweli. Wengine walimuita mdomo mchafu, lakini kwa wengi alikuwa kama nabii wa kisiasa. Daniel aliwekwa kwenye tundu la simba kwa kuomba. Lissu aliwekwa kwenye orodha ya maadui kwa kusema ukweli. Septemba 7 ya mwaka 2017, baada ya kutoka bungeni mjini Dodoma, Lissu alishambuliwa kwa risasi 16 na watu wasiojulikana. Ilikuwa saa za mchana kweupepe. Walimsubiri kwenye gari, wakampiga risasi kikatili, wakamwacha akivuja damu kama maziwa kwenye sakafu ya bucha. Hili tukio lilitikisa taifa. Kama Mtume Paulo alipigwa mawe, kupigwa mijeledi, kufungwa, lakini hakufa. Lissu pia hakufa, alinusurika kifo. Akapelekwa Nairobi kwa matibabu ya dharura. Damu ilimwagika, mifupa ilivunjika, lakini moyo wake haukufa. Alikaa miezi mingi hospitalini, akapitia upasuaji zaidi ya 20, lakini bado aliamka na kusema, ninarudi kupambana. Baada ya kupigwa risasi, Lissu hakuweza kurudi Tanzania mara moja. Alikaa nje ya nchi akiishi kama mkimbizi wa kisiasa. Alihangaika Ulaya, alihangaika Marekani, alihangaika Ubelgiji, alihangaika Kenya, akihubiri ukweli kama Yeremia nabii wa machozi. Alilia kwa ajili ya nchi yake. Alitamani kurudi, alitamani kuikumbatia ardhi ya Singida, lakini hofu ilitawala. Hakuaminika tena, alionekana kama adui wa dola. Aliandika barua, alizungumza na vyombo vya habari vya kimataifa, akaelezea kwa mapana jinsi Tanzania ilivyoanza kupoteza dira ya haki. Alihisi upweke, lakini aliamini Mungu bado yupo na atamrudisha kwenye watu wake. Agasti 2020, Lissu alitangaza kurudi Tanzania kugombea urais kupitia Chadema. Ilikuwa ni kama Yesu alivyorudi Yerusalemu akisubiri kusalitiwa. Watu walimlaki kwa mbwembwe bwana, wengine kwa hofu, wengine kwa chuki. Alizunguka nchi nzima kwa kampeni, akihubiri mageuzi, haki na uhuru wa kweli. Lakini muda wote kivuli cha kifo kilimfuata. Watu walimwona kama mpinga mfumo, wengine walimwona kama shujaa wa nchi, wengine wakamwona kama ni shujaa wa wananchi. Ingawa hakushinda, hakukata tamaa pia. Alisema siku moja haki itashinda, hata kama sio leo. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 na hali ya kisiasa kuwa tete, Lissu aliondoka tena nchini kwa usalama wake. Akawa anaishi uhamishoni huko kama Yohana Mbatizaji aliyefukuzwa hadi kisiwa cha Patmo, lakini hata huko aliandika kitabu cha Ufunuo. Lissu akiwa Ubelgiji hakukaa kimya. Aliendelea kusema, aliendelea kupinga, aliendelea kuelimisha na kuhamasisha. Alitumia kila jukwaa kulilia demokrasia, akihatarisha hata maisha yake. Huyu ni mtu ambaye kama si imani angevunjika moyo. Alikimbia kwa sababu anadai alitishiwa. Alilia kwa sababu aliambulia upweke, lakini alisimama kwa sababu aliyaweka maisha mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Leo hii Tundu Lissu bado ni sauti ya matumaini, bado anasimama kuzungumza, bado anapenda nchi yake na bado anatetemesha sauti yake. Yeye ni kama wale vijana watatu waliotupwa kwenye tanuru la moto, lakini hawakuungua. Moto wa risasi, moto wa mateso, moto wa upweke, moto wa uhamsho haukumwangamiza. Alisimama tena, anaongea tena na anaamini tena. Ni mfano kwa kizazi hiki kuwa usikubali kuishi katika hofu wakati moyo wako umejaa ukweli, kwa maana hakuna silaha itakayofanyika juu yako na kufanikiwa. Ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 ndicho kinazungumza haya maneno. Simulizi ya Tundu Lissu ni historia hai ya taifa letu. Kama huelewi maana ya kusimama kwa haki, tafuta jina lake. Kama hujui maana ya kusamehe bila kusahau, tafuta maisha yake. Na kama una ndoto ya kubadilisha jamii, jifunze kwake. Usikose sehemu inayofuata hapa hapa Bongo Star Media, simulizi ya Maalim Seif, mwana mapinduzi wa Zanzibar. Subscribe sasa, bonyeza alama ya kengele, maana hii Bongo Star Media sio mchezo bana. Hadithi za damu, jasho na matumaini utazipata hapa. Je, ni kuandikie simulizi ya Maalim Seif tukilinganisha na baadhi ya watu ambao walikuwemo katika vitabu vya dini, ama unahitaji ni kuandikie simulizi ya nani? Niandikie hapo chini katika box la comment, niambie unahitaji tumsimulie nani. Mimi sina choyo, nitakuletea simulizi yoyote ile ambayo utahitaji. Nakupenda sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Bye bye.